Asalamu alaikum. Mbona mic yangu kidogo ina problem? Yeah. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Mzange. Tasnia ya uchekeshaji nimeanza zamani sana. Bila shaka wengine wanakuwa kuwa wananiona. Labda tu nipende kusema kwa niaba ya wasanii wenzangu wachekeshaji pamoja na mimi mwenyewe, tumshukuru bwana mdogo kwa kuleta wazo. Nikisema hivyo kwamba hatujategemea wasanii wa komediani kama tutafanywa tendo zuri kama hili, kwa sababu tulikuwa hatuna hata ndoto kusema labda sisi comedy tutapata tunzo. I'm telling you, I'm very serious. Tunaona tunzo tu kwa wenzetu waimbaji, tunaona tunzo kwa Bongo Movie, mihela inatoka serikalini inafika kwa Bongo Movie, wanafanya mambo yao, maisha yanaenda kama kawaida. Sisi ndo tupo tupo tu, lakini leo tunamshukuru Bwana Omi kwa kuleta hili wazo. Huyu bwana mwenye mchongo, bwana mchongo wako ni mzuri sana.
Nashukuru sana.
Mungu anakubarika. Nikisema kwa Mungu akubariki, lakini Mungu anakubarika sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Jamani, wana comedy, hii ni fursa. Tunategemea tarehe 14 Februari tutafanya vizuri sana na tutaushangaza ulimwengu. Pia tumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan
Kabisa. Dr. Samia oye!
kwa sababu mama yetu anatupenda wasanii wote, sio wakomediani tu, wasanii wote anatupenda. Na sisi tunasema mpelekeni salamu, tunampenda sana tu. Mama Samia oye! Nikisema mitano tena kwa mama, wote mnasema no problema. Okay, nadhani sisi komediani tumeipokea fursa hii na tutaifanyia kazi, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa, ukipata milioni 5 kwa mwenzangu na mie, mambo mazuri. Uliahidi kwamba kuna kiwanja sehemu huna hela, lakini siku hiyo una pesa yako na kimbilia haraka, bwana, vipi ile kiwanja cha milioni 2 kipo? Unapata kiwanja cha milioni 2, maisha yanaenda. Msanii naona kiwanja, unaanza nyumba mdogo mdogo. Milioni 5 unaweza kuanza nyumba chumba kimoja. I'm telling you. Sasa kwenye milioni 30. Mwenzangu na mimi hujawahi kuishika milioni 30 kwa mkupuo kwa wakati mmoja. Unaweza kuota ndoto za ajabu sana usiku. Unaweza ukajiona Bakhresa. Unaweza ukajikuta wewe Manji. Kumbe milioni 30 tu hizo. Kwa sisi hapa hatujawahi kushika milioni 30 kwa wakati mmoja. Mimi nasema tumshukuru sana mheshimiwa na jopo lake lote. Tushukuru pia na serikali kwa kusupport sisi makomedian. Au naongopa jamani? Hamisi Changale hajawahi kushika milioni 10 kwa wakati mmoja. Hamisi Changale nazungumzia bwana mdogo, bwana Mtanga Kipalagondo. Hajawahi kushika hiyo hela. Je, leo Mwenyezi Mungu amemjalia bwana Mtanga amekamata milioni 30 aidha hata milioni 20.
Aje na madokta.
Mbona kazi?
Tunaweza tukafariki wengine, aje na madokta kwa ajili ya kukutuliza, mpewa milioni 30. Ukipewa ghafla unakufa.
Je, utafariki? Okay, basi baada ya kusema hayo, mimi nasema tupongeze jopo zima liloandaa hii kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, waweke usalama salimina, zidishie baraka wa afya, kwa sababu wametuwezesha na sisi kidogo tuonekane binadamu. Maana tulikuwa tunaonekana comedian, what is this comedian? Comedian nini comedian? Sasa comedian nini comedian? What happened? Simu ya banki. Yes, hello.
Mitambo.
Mitambo, okay.
Endelea na hiyo.
Sasa mwanangu umekaa sana Ulaya nini? Unaona? Nini comedian? Comedian kitu gani? Comedy.
Kama una stress zako, ukimwona Kingwendu amekupa hela hela, unacheka, stress inaishia. Unaona bwana? Lakini leo hii tumethaminiwa makomedi kwamba tuko vizuri, tunajulikana na Tanzania na tunajulikana kumbe na washabiki wetu. Basi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mimi nikuhakikishie kabisa kwamba tasnia ya comedy inaenda kubadilika forever, na nafurahia kwamba uko katika sehemu hii ya history, na tungependa pia kuchukua nafasi hii kuwakumbuka wale makomedian ambao walianzisha, lakini maybe sasa hivi hatuko nao. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, maanake wako wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja.
Amen. Sure.
Lakini kwa nyinyi ambao wakongwe wa hii industry, na wengi wenu hapa walikuwa wanawaangalia nyinyi, mmewa inspire sana, na sasa hivi leo hii wamefika hapa, wanafanya vitu vizuri. Sanaa imekuwa kubwa sana hii ya comedy. Leo hii na wenyewe makomedian wako busy na shows kama tu wasanii wengine, na pia makampuni yanawatumia. Lakini sasa tunataka kwamba wadau wa makampuni wajitokeze zaidi ili tuweze kuinua hii tasnia.
Ni kweli. Kweli, asante sana.
Asante sana.
Basi baada ya kusema hayo nasema asante sana. Nipigeni makofi mengi sana jamani.
Asante sana, makofi tena kwake. Haya
Nimesahau moja kidogo. Wengi wanasema oh, Kingwendu mzee, ng'ombe anazeeka maini.
haya, kuna wale watu ambao zamani walikuwa wanamuona.
Aziza, tusimameni jamani.
Asante sana jamani, kuna shido.
Hakuna.
Nawashukuru wote jamani mlioko hapa.
Panda juu basi uje.
Asante sana, nashukuru. Nimefurahi kwa kweli, kama sio kuchekeleo. Mimi naweza kusema kabisa kwamba tunakwenda ni kuzuri. Tulianza kuchekesha familia zetu majumbani, tukatoka mitaani, tukafika kwenye nyomi la watu, basi imekuwa vurugu mechi. Sera zetu ni zile zile tu, ucheshi ni kuangalia mambo ambayo tunayafanya majumbani kwetu na yale yale yawe ya ukweli, sio kadanganya nina vogi, kesho unakuta uko na bodaboda. Hii ni balaa duniani. Mimi binafsi nimefurahi vyovyote itakavyokuwa. Kwanza nimeshukuru ile kuitwa, na mimi nimefurahi sana, hilo moja wapo nimefurahi sana. Siku za nyuma unamuona tu yule pale komediani naye yupo kabeba tuzo nzito kwake mpaka miguu inapinda. Sasa unajiuliza, what is this my friend? Inakuwaje inakuwa bila kumwagiliwa? Sasa safari hii nashukuru sana uongozi, najua wote tuko Baba Levo na kuona umekula titedo, Ommy Dimpoz safi kabisa, na wewe uko vizulo, umeongea mambo mazuri sana.
Nashukuru.
Umeongea mambo mazuri yataleta changamoto fulani kwa watu wengine, wajue kabisa kwamba haya ni mambo ambayo tunahitaji hivi sasa. Hatukutarajia kama leo komediani utaitwa, huambiwa hata kuahidiwa tu utapewa hiki. Asanteni sana, nashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana Asma, karibu sana na tunakukumbuka.
Ndugu zangu ni komediani, waheshimiwa, shikamoni.
Yaani wewe ukikaa mbele yangu haimaanishi kwamba ndo utashinda. Tujaribie.
Wazima jamani. Kwanza mimi nipende kutoa shukrani zangu kwenye bodi ya sanaa pamoja na mwandaji mchongo kwa sababu mmetuona comedian, kwa sababu comedian wengi tulikuwa tunakaa magetini. Uongo Jomasta? Sasa safari at least tutaingia ndani, lakini kikubwa pia nishukuru kuona mmetambua kwamba pia wanawake tupo tunafanya ucheshi wima pamoja na ucheshi wa mitandaoni. Unakuta kuna mshikaji tu anakaa na kuangalia na dada kakosa nini? Ndugu yangu hela.
Ndio maana tupo huku tunakomaa, lakini yote kwa tisa, sisi tunashukuru sana kwa kutusogezea hichi na sisi tumekipokea na tunaamini tutafanya vizuri. Mungu atusaidie.
Kabisa.
Kaeni. Maana hapo unaanza na kujitambulisha kwanza. Wananiita ni Shai. Tombagile Kitwango, mikazo, miguno, misuguano. Kwanza kabisa ni inatosha, inatosha bwana. Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini zaidi na nikushukuru Bwana Omi sana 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 sana.
Nashukuru sana.
Naomba mkono wako sasa. Nikushukuru sana.
Najua unajiangalia mazingira, Joti.
Hapana.
Wewe ni mwanangu, mimi nakujua.
Kaa chini na shingo na nyuma. Na nishukuru pia serikali. Mimi nitazungumza machache tu, ingawa itakuwa ni mengi lakini machache ndani yake. Mimi niwape kitu kimoja kizuri tu kwamba kwa generation hii iliyopo mna bahati sana. Mjipigie. Na mimi nisimame kama mmoja ya wapiganaji ya viburi wabishi ambao toka, unajua ukimzungumzia Bambo, mimi nikwambie, ukimzungumzia Bambo, ukimzungumzia Kingwendu, ukimzungumzia Mtanga, ukimzungumzia Zembwela, ukimzungumzia Malemaxi, Majuto, mimi humo nimo, Mpoki,
Nakujua.
nipo. Lakini kwa nini wamezungumziwa wakongwe alafu hawa wadogo zangu, rafiki zangu wanaona huyu jamaa mbona kama tuko naye? Ni kwa sababu ya kiburi, ubishi, watu wanapambana. Yaani unaangalia dunia inakwendaje, unapambana humo humo. Lakini ni kwa nini nasema hivyo au kwa nini najizungumzia mimi kwenye hiyo engo? Ni kwa sababu wakati sisi tunafanya comedy kulikuwa hakuna mtandao. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja, namshukuru sana yule jamaa, aliniambia Joti, yani mbele anaona mimi sioni.
Kweli.
Unajua kuna mtu anasema wewe, yeye anaona mbele wewe huoni. Lakini hapo hapo mbele nakwambia tunapoelekea kuna time itafika watu watataka kuangalia vitu vyote duniani mkononi. Sikuwahi kumuelewa kirahisi. Sasa bahati nzuri mimi nikaa Mungu amenijalia na sikio. Kaniambia njoo. Unaona hii? Hii inaitwa Instagram. Nikamwambia nasemaje? Inaitwa Instagram. Kwa hiyo hapo una posti, hapo unaona hawa ni watu wanaotazama. Hawa si jaje. Yaani kuna vitu nikaa sikuweza kuelewa kwa wepesi. Miaka hiyo wengi tulikuwa tunatumia ule kwamba mimi si game kitambo, kwamba mimi nafanya game najua muda wote haitaniambia chochote. Lakini unapozidi kwenda unaona mbona kama kweli watu wanatoka kwenye TV, sio kwa kiwango kile, wanatoka wanaingia mkononi. Yaani kwamba mtu anataka kuangalia akiwa amelala muda wowote usiku wa manane. Ni kwenda na generation hii ambayo ipo sasa. Kwa hiyo mimi nisubutu kusema kwamba generation hii mna bahati kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimerahisishwa sana. Unaweza ukawa Mbwinde huko umerekodi clip tu tayari Tanzania nzima imefanya nini? Imekuona. Lakini je, una muendelezo na hiyo content yako? Unaweza kuendelea? Una vitu vya kuendelea kupambana miaka miwili, mitatu, minne, mitano, misita mpaka wakasema hey, kichuma kweli kweli hatari. Kwa hiyo hii nafasi imetokea ni kwa sababu ya nini? Hii nafasi imetokea ni kwa sababu hamna kitu kizuri kama taasisi imekaa ikafikiria ikakuwazia wewe unaitwa mchekeshaji. Yaani imekuwazia, ni jambo moja la kumshukuru sana Mungu. Imekuwa nyepesi sana kwa wenzetu wanamuziki, imekuwa nyepesi sana kwa watu wa filamu, lakini leo hii miaka yote imepita. Ndio maana ukiangalia watu kina Bambo unakuta walifanya kazi kubwa sana, lakini unakuta mafanikio sio makubwa, yani hakuna mafanikio waliofanya. Na ndio maana mtu anakuambia wazi kwamba akiipata milioni 30 kwa pamoja, yani mwenyewe anaweza akazimia. Mtanga yule pale anaongea, anaweza akazimia.
Lakini kutokana kwamba tunaendana hii generation inapokwenda, unakuta mtu mwingine uiogopi milioni 30, unazungumza milioni 400, unazungumza milioni 800, lakini hata ukiona shilingi 100 unaokota. Yaani unakamata hela kubwa, lakini ukiona hata shilingi 100 unafanya nini? Unaokota. Hakuna kitu ambacho unaweza kukidharau kwa sababu unaishi na unafanya kazi. Mimi leo hii ningekuwa nasema kwamba natumia ukongwe, nisingekuwa hapa nilipo. Na watu ningekuwa na moja ya list ya watu ambao wanasema yule mkongwe, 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 lakini hamna mtu anayenichukulia mimi mkongwe. Naona huyu tunafanya naye kazi na tunafanya kazi. Na leo hii tunawekewa heshima ya hizi tuzo. Tuzo huwa zinapunguza wingi wa maneno mengi. Yaani mtu ukimnyoshea kidole, mtu anakuambia nini? Ambaye angalia hiyo hapo. Hiyo mwaka gani? 2002. Yaani uzungumzi sana. Angalia pale, angalia pale. Hapo sasa unasema angalia pale huna meno. Angalia hiyo hapo. Unaambia hii ilikuwa mwaka gani? Soma hapo, unakuta ulishaburuza buruza huko. Kwa hiyo inakupunguzia maneno katika kazi yako kwa kipindi chote hicho unajikuta umepata hiyo heshima na watu wamethamini kile ambacho unakifanya. Hilo wazo mimi ni kama ilikuwa la kwangu. Hii kuandaa kitu hii kama ilikuwa unajua mawazo yanatofautiana. Unaweza kuwa unawaza na mwenyewe anawaza. Sema tu kaanza kuchomoka huyu jamaa. Mungu akubariki sana mwanangu, mjanja mjanja. Sasa siku ambayo nimepigiwa simu nikamwambia bana njoo kuna tuzo ambazo zimeandaliwa. Kikweli mimi ni shukuru serikali kwa sababu wamekuwa nikisupport sana wasanii wengi wanaokuwa na wanapata tuzo, na mimi ni mojawapo. Kwa hiyo kuna tuzo nimechukua sana nje East Africa kama mara tatu hivi, na kwa wale ambao mkuu najua sina uoga, lakini nina matamanio kila siku nayokwenda na kuwa bado mbichi. Kwa hiyo kikiandaliwa kitu, kikifanya kitu kikinihusu tu utaniona. Yaani haijalishi kwenye game na muda gani, mimi kama naanza leo. Sasa Mungu, wewe umeaso, unakuta kabla kwenye kazi yako unayofanya unakuta before haukuwa na hiyo kazi. Kila mtu hapa ana hustling yake. Haina haja kwanza kueleza kwamba bana mimi nimeaso sana. Sisi kuna picha zetu ukiziona unajua kichuma hiki kimepata shida. Kuna picha zetu zinasambaa sana. Zile tu ukiziona mimi nakwambia angalia ile picha ndo utazungumza zile picha, sio mimi. Ni kwa sababu gani? Mungu anakupitisha kila sehemu kukuangalia, je, wewe uko imara? Alafu yeye ndo anakutafutia sehemu ambayo wewe sasa unastahili kuwepo, sio ile unayotaka. Tuna wasomi ndani, kina Koi, kina nani, kina Kisoli, wasomi, lakini mtu anachukulia kama fani ya ucheshi kama ni fani cha kipumbavu. No. Mungu sana anakuambia wewe si msomi, sasa nakudondoshea huko, chekesha. Chekesha kisomi. Na wasomi wenzako wanakusikiliza watakuelewa. Kwa hiyo unakuja kugundua unahangaika, unapambana ukiamini kwamba huku naweza nikakamata, huku nitashika, lakini unakuta hapana. Kule ndiko kuna kufanya wewe uwe stable na kukuhakikisha kwamba unapokuwa sehemu hii basi wewe unakuwa uko imara zaidi. Na ndio maana unakuta kila mtu amehangaika sehemu ambayo hakuitegemea, lakini anakuja kudondokea kwenye sanaa. Na leo hii taasisi, Bwana Mchongo umewaza ile wazo, mimi ninaamini sisi ndo walengwa, sisi ndo wafanyaji hii kazi.
Mbona wanajipiga kampeni?
Nimesema sisi, sio mimi. Sisi ndo wafanyaji hii kazi.
Mimi nakujua.
Kwa hiyo tunaamini mtafurahi na content mtazipata. Vijana si wapo, ndugu zangu wapo, mtapata content nzuri, na tunaamini thamani yetu inapanda kadri siku inavyozidi kwenda. Zamani ilikuwa msanii ukifanya kwenye tamthilia au filamu ya mtu unapewa nafasi ya kwenye ulinzi tu kwa sababu unafanya kichekesho, unakaa kwenye getini tu. Lakini sasa hivi tunaweza kusema jamani, sasa hivi hela hii hatutaki, tunataka hela hii kwa sababu wapo watu wanaotupa thamani zaidi ya hii kitu.
Umemaliza. Vijiji vya wazee uuni.
Asante sana. Asante Joti. Mzee Shayo, dakika moja tafadhali tumalize ngwe hii.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.